Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezana news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni moja kati ya case study kubwa sana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct zinawahusu ma celebrity wakubwa ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana katika industry hapa 255 na wamezidi ku blow up kila siku na wamekuwa wakifanya vitu pia vinazidi ku excel kwa asilimia kubwa sana. Na huyu bwana ni celebrity ambaye amekuja kwenye game na kuongeza addition ya kitu kikubwa sana na kufanya mziki pia uendelee kutafsiriwa katika namna au level naweza nikasema ya hali ya juu, kutokana na ile creativity, ubunifu wake ambao yuko nao, lakini pia passion ambayo anazidi kuionyesha katika mziki imekuwa ikionyesha kwamba huyu ni mtu ambaye yuko katika levels ambazo ni kubwa sana sana sana. Lakini bahati nzuri pia yupo katika moja kati ya record label nzuri zaidi ambazo of course amekuwa akipata strategies ambazo zinazidi kumsaidia kuweza kuexcel kila siku kwenye engo yake ya music na kujikuta anazidi kufanya katika level ambayo inakuwa ni juu na kuweza kuangalia sana katika market ya ndani, lakini pia na katika market ya nje. That's why demand ya mziki wake imekuwa kubwa sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu wanahitaji kuweza kusikia vitu vipya kila siku. Na big news ni kwamba kuna issue ya album ambayo ana deal nayo right now, ambayo of course alikuwa siku chache zilizopita alikuwa anahangaikia kuweza kupanga playlist, ni ngoma gani itakuwa ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya mwisho. Lakini changamoto ya kwamba iliweza kutokea ni baada tu ya mkubwa ambaye anaitwa Diamond Platnumz bwana kuweza kuachia ngoma yake ya Komasava Remix ambayo imeweza ku blow up sana na kuwa ni headline kwa kiasi kikubwa sana. So kuna airtime fulani ambayo wanakuwa wanaiachia ngoma izidi ku excel na kufanya vizuri, ili wao wanapokuja kutoa ngoma zingine basi iwe tayari ishapiga maokoto mengi sana katika digital platforms, kama ni YouTube ni TikTok imeweza kukimbiza sana, lakini pia kama ni Audiomack, Deezer, Spotify, huko kote basi inakuwa imefanya vizuri na kuingiza pesa nyingi sana sana sana, kwa sababu ni ngoma ambayo ina ukubwa mkubwa sana. So issue ambayo ina trend ni kumhusisha Zuchu, lakini pia na ambayo of course imekuwa ni gumzo zaidi na zaidi na zaidi, na of course inamhusu mwanadada ambaye anatokea pale 254, na huyu si mwingine bali ni Tanasha. So ni Zuchu na Tanasha ambao of course wameweza kutufanya leo hapa tuweze kulink up na kuweza kuexplain kitu ambacho kimeweza kuhappen katikati yao, ambacho of course kimekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So well and good, issue ambayo imekuwa ni gumzo sana ni kutokana na hawa watu wawili bwana, ambao of course so many times wamekuwa wakilink up pamoja, na tumeona sometimes wakiwa na vibe, lakini pia sometimes wamekuwa wakiingia katika quarrels kubwa sana kutokana na kwamba wamekuwa wana kitu ambacho kinaitwa wivu wa kimapenzi, ambao huu ndio ambao umekuwa ukisababisha ugomvi wao kuzidi kuexcel kila siku, na mwisho wa siku kuweza kujikuta so many times wanaingia katika quarrels ambazo zinahitaji pia mvutano mkubwa, japokuwa kuna drama nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea baina ya macelebrity ambazo huwa zinafanyika, na hii ni kutokana kwamba wanakuwa wanatafuta kiki na trending za kuendelea kukaa on top na kuzungumziwa kila siku, japokuwa hawa bwana kuzungumziwa kwao ni pai, anaweza nikasema 2 juu ya 7, kutokana kwamba wako na Diamond Platnumz ambaye of course upepo wake ni mkubwa sana, kwa kila kitu ambacho anakuwa anakifanya kinakuwa kina trend kwa asilimia kubwa sana. So kwa kuwa walishawahi kudate au wapo kwenye playlist ya kudate na Diamond Platnumz, basi direct watu watakuwa wanazungumzia kwa namna moja nyingine, lakini hiyo haitoshi kwamba wao wasitafute namna ambazo zitawafanya kuwa active, kwa sababu wakiwa active ndipo ambapo wanakuwa wanapata maokoto mengi sana kupitia endorsement, lakini pia na harakati tofauti tofauti ambazo wanakuwa wanazifanya za kibiashara na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo of course imekuwa ni gumzo sana kwa idadi kubwa ya watu, lakini pia imezidi kuwashangaza kila siku kutokana na kwamba hawa majiant bwana wawili wamekuwa na quarrels ambazo haziishi na ugomvi wao bwana umekuwa ukirise up kila siku, na reason kubwa ikionekana kwamba wivu wa kimapenzi ndio ambao umekuwa ni sababu kubwa sana kufikia hatua bwana hii ambayo imeweza kutokea. Kumbuka kwamba kuna moja kati ya video ambazo zimeweza kuonekana bwana Tanasha Donna akiwa amepitia wakati mgumu this time around, kuweza kujikuta mwili wake bwana umekuwa Ukipata hitilafu naweza nikasema ya kuvimba na vitu kaa hizo, na kuvimba kule bwana kumekuwa kukimsababisha pia amekuwa akishindwa kuweza kuperform kazi zake katika hali ambayo imekuwa ni nzuri zaidi. Lakini kwa Diamond Platnumz amekuwa akichukizwa sana na kuweza kuhuzunishwa pia na hali hiyo ambayo anaipitia Tanasha Donna, kwa sababu ni moja kati ya watu wa muhimu sana kwa upande wake, kwa sababu anamlea mtoto wake ambaye anaitwa Naseeb Junior, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa sana katika familia yake kwa kiasi kikubwa sana. So amekuwa akihuzunishwa na zile nyakati ambazo anakuwa anazipitia Tanasha Donna. Lakini kwa upande wa Zuchu ambaye of course amekuwa ni maadui hawa for so many times bwana, Zuchu ameweza kuandika ujumbe ambao una dedicate kabisa dhahiri shahiri iliweza kumcheka au kumdhihaki kwa namna moja nyingine Tanasha Donna, kitu ambacho of course kimeweza kuwashtusha watu wengi sana na kuweza kuwachukiza pia hata idadi kubwa ya mashabiki kwa hichi kitu ambacho amekifanya Zuchu, kwa sababu direct inaonekana kama vile hana ubinadamu, yani ule ubinadamu wake umeweza kupungua kwa asilimia kubwa sana, kwamba hana ile kuvalue thamani ya mwenzie, kwamba huyu bwana ni binadamu mwenzangu na inabidi nimfanyie kitu au nimtreat the way ambavyo mimi napenda kutreatiwa na vitu kama hizo, kwa sababu matatizo bwana hurise up wakati ambao wewe hudhani, na ndipo ambapo ikiweza kutokea basi unaweza kujikuta upo katika nyakati ngumu kwa namna moja nyingine, na kujikuta kwamba unakosa ule msaada ambao ulikuwa una wish kwamba unaweza ukaupata, na mwisho wa siku unajikuta upo katika trouble ambayo ni kubwa sana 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 sana. So hii ni issue ambayo of course hata kwa upande bwana wa Tanasha Donna amekuwa ikimfika na kuendelea kumfanya pia ajikute kwamba yupo katika mazingira ambayo yamekuwa ni gumu for this time around, na kujikuta kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivipitia, kwa sababu kuvimba kwa mwili wake bwana sometimes inaweza ikawa ni allergy, na sometimes pia kutokana na kuzunguka na ni celebrity mkubwa na yuko na maadui wengi, pia inawezekana pia wameweza kumwekea chakula ambacho of course kinaweza kuwa kina contaminated, naweza nikasema zile sumu ambazo of course zimeweza kumdhuru kwa namna moja nyingine na kumfanya pia ajikute body yake imeweza kubadilika hali. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So kitendo cha Zuchu kuweza kufanya hivi na kuweza kumdhihaki Tanasha Donna kwamba ni moja kati ya watu ambao mdomo wake basi kwa this time around umekuwa ukimpendeza sana, ni vile alivyo ndipo ambapo ameonekana kwamba anapendeza sana kuliko alivyokuwa zamani, kitu ambacho of course ni kama anamdhihaki fulani hivi au anamkashifu kwa kuwa ameshamuona weakness yake ipo wapi for this time around, kwa amekuwa akitumia opportunity hiyo kutaka kumfanya pia awe discussed na asiweze kuwa katika comfort place au comfort namna fulani ambayo inaweza kumpa peace of mind. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, ni muda wako kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.